Ndege ya kisasa ya kivita ya Marekani aina ya F-35C Lightning ilianguka jana Julai 30 mwaka 2025 karibu na kituo cha jeshi la wanamaji cha Lemoore kilichopo California. Ndege hiyo ilikuwa ikihudumu chini ya kikosi cha mafunzo cha VFA 125 kijulikanacho kama Rough Raiders, ambacho hutoa mafunzo kwa marubani wa ndege za kivita za kisasa. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 12 jioni kwa saa za eneo hilo, likileta hofu kwa wakazi wa maeneo ya karibu baada ya milipuko na moshi mkubwa kuonekana angani. Rubani wa ndege hiyo alifanikiwa kujitoa salama kwa kutumia kiti cha kujirusha kabla ya ndege kugonga ardhi pamoja na kulipuka. Alitoa salama na mara moja kuokolewa na vikosi vya uokoaji, kisha akahamishwa kwa helikopta hadi hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya. Maafisa wa jeshi wamethibitisha kuwa rubani huyo yuko hai na hali yake ni thabiti, huku hakuna majeruhi wengine walioripotiwa kufikia sasa. Baada ya ajali, moshi mzito ulifuka kutoka eneo la tukio, huku moto ukisambaa kwenye maeneo ya vichaka na nyasi. Vikosi vya zimamoto kutoka kaunti ya Fresno na kikosi cha dharura cha Cal Fire walifika kwa haraka katika eneo la tukio na kufanikiwa kuuzima moto kabla haujasambaa zaidi. Video na picha zilizochukuliwa na mashuhuda zinaonyesha mabaki ya ndege hiyo yakiungua huku plume za moshi zikionekana kutoka mbali. Jeshi la wanamaji la Marekani limeanza uchunguzi mara moja ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Hadi sasa hakuna sababu rasmi ya kuanguka kwa ndege hiyo, lakini tukio hili linaongeza idadi ya matukio ya ajali zinazohusiana na ndege za F-35 ambazo licha ya teknolojia ya hali ya juu zimekuwa zikikumbwa na changamoto mbalimbali za kiufundi tangu kuanza kutumika. Ndege ya F-35C ni toleo maalum la ndege za kivita lililotengenezwa kwa ajili tu ya kutua na kuruka kwenye meli za kijeshi. Ina uwezo mkubwa wa kupambana na adui kwa teknolojia ya kisasa ya silaha, mfumo wa kijanja wa kujificha kwenye rada na vifaa vya kisasa vya ujasusi na mawasiliano. Hata hivyo, changamoto za kiutendaji na gharama kubwa za utendaji zimekuwa zikileta mijadala kuhusu ufanisi wake katika medani za vita. Kwa sasa mamlaka husika zinaendelea kuchunguza eneo la ajali, huku taarifa zaidi zikitarajiwa kutolewa mara tu baada ya uchunguzi utakapokamilika. Jeshi limewahakikishia wananchi kuwa hakuna tishio lolote la usalama wao na linaendelea kushirikiana na wakala wa zimamoto na usalama wa ndani kuhakikisha hali inarejea kawaida.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.